Kiwanda cha sukari cha TPC ni miongoni mwa viwanda vitano vinavyozalisha sukari hapa nchini na ambacho kinazalisha hadi 108,000 kwa mwaka. Hata hivyo, mwezi Februari kila mwaka kiwanda hicho husimamisha shughuli za uzalishaji kwa ajili ya matengenezo ya mashine na mitambo mbalimbali inayohusika katika uzalishaji wa bidhaa hiyo. Hatua hiyo inailazimisha kamati ya usalama ya mkoa wa Kilimanjaro kukutana katika kiwanda hicho ili kujua mwenendo wa soko la sukari ambalo kwa mujibu wa uongozi wa kiwanda hicho cha sukari cha TPC tayari kuna zaidi ya tani 30,000 ambazo zitatumika katika kipindi hiki cha mpito.
Kiwanda hiki cha sukari kinazalisha tani za sukari zaidi ya 108,000 ambazo mwaka huu tumezalisha tani 108,800. Imekuwa ni rekodi moja wapo nzuri ya uzalishaji wa sukari hapa nchini. Sukari haiwezi kuadimika. Kwa hiyo kama kiwango hiki cha sukari cha tani zaidi ya 30,000 tulionayo, kama ingekuwa ni kwa utaratibu ambao tumekuwa tukiuza katika ukanda huu wa kwetu, tunao sukari ya kuweza kuuza mpaka mwezi Juni tutakapokuwa tumeresume tena uzalishaji. Lakini kwa kuwa tunafahamu sukari hii itahitajika kwenda na mikoa mingine nchini, bado tunao sukari ya kutosha, na tunawaomba sasa wafanyabiashara wetu waendelee kuwa waadilifu, wasije wakaanza kuwapandishia bei wananchi kwa bei ya sukari kwa kisingizio kwamba viwanda vimesimama uzalishaji.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro akizungumza kiwandani hapo ametaka wafanyabiashara kutopandisha bei ya bidhaa hiyo.
Wameongeza uzalishaji kiasi kwamba wamenipa uhakika kwamba mwaka huu hakutakuwa na uhaba wa sukari kwa miaka 6 sasa mfululizo, baada ya serikali kuwa imesimama imara na kuzuia uingizaji wa sukari kiholela. Sasa wanaweza kuzalisha sukari na kuiuza kwa bei ambayo ni fair kulinganisha na uzalishaji. Siku za nyuma ilikuwa wafanyabiashara wanatumia mwanya wa viwanda kusimama kuingiza tu sukari kiholela, kitu ambacho wanasema ilikuwa kwa kweli inawaathiri.
Mkuu huyo wa mkoa pia ametaka mamlaka ya maji ya bonde la Pangani kuhakikisha upatikanaji wa maji katika kiwanda hicho ili kukuza kilimo cha miwa ambacho ni muhimu katika uzalishaji wa sukari.
Wao kama wakulima wanahitaji kwa kweli maji ya uhakika. Bahati nzuri lakini wana njia nyingine za kupata maji, wanachimba visima na nini ambavyo wanatumia, lakini sambamba na haya ambayo yanatiririka kutoka mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kwa kuwapa uhakika, mamlaka inayosimamia bonde la Pangani nitawaelekeza kusudi waende waachie kwamba wanapata maelezo ya kina ni nini kinasumbua, na baada ya pale nitawaelekeza zaidi waingilie kati waweze kufumbua ufumbuzi, kutengeneza ufumbuzi wa kuondoa tatizo hilo.
Tanzania huzalisha hadi tani 600,000 za sukari kwa mwaka na uzalishaji huo unatarajiwa kuongezeka hadi tani 800,000 mwaka huu, kiwango ambacho huenda kikakidhi mahitaji kwa nchi nzima. Enos Masanja, Azam News, Moshi.